Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya story ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mke wa Barnaba, Raya, pamoja na Barnaba, baada tu ya Raya ambaye ni mke wa Barnaba kuposti ujumbe mrefu sana kumuhusisha mpenzi wake ambaye ni Barnaba. Raya ameandika ujumbe mrefu sana akionyesha kulalamika, lakini pia kuchoka mapenzi ya Barnaba, kwani amekuwa akimsaliti, lakini pia ameandika ujumbe huo akieleza maumivu makubwa ambayo ameyapata kupitia Barnaba. Lakini ikumbukwe wazi pia sio mara ya kwanza kwa Raya pamoja na Barnaba kuachana. Walishawahi kuachana baada tu ya ndoa yao walikaa muda mfupi wakatangaza kuachana, na Raya alikuwa akilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa Barnaba amekuwa akimfanyia vitendo vibaya, na hivyo basi na siku ya leo imeweza kujirudia tena kwa Raya kuandika machafu yote ya mume wake ambaye ni Barnaba. Lakini watu wengi wametafsiri kuwa Raya huenda ni kiki au labda Barnaba kuna ngoma ambayo anataka kuiachia, na ndiyo maana wakaamua tena waweze kufanya vitimbu hivi, kwani hapo nyuma mara ya kwanza walipotangaza kuachana basi Barnaba kulikuwa kuna ngoma ambayo alikuwa anahitaji kuitoa, na hivyo basi ni kama vile alikuwa anataka attention kwa watu, na hivyo basi watu wawafuatilie. Sasa kwa kipindi hiki imetokea kwa mara nyingine tena, Raya ameposti ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kuwa anahitaji talaka yake, lakini pia anadai kuwa Barnaba amekuwa akimtesa kwa kipindi kirefu, kwani amekuwa ni mwanaume mwenye wanawake wengi au ana tabia ya kutoka na wasanii wenzie. Nitakusomea huo ujumbe ambao Raya aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonesha kuchoka, lakini pia amebeba virago vyake na kuelekea nyumbani kwa mama yake. Na wengi tunajua Raya ni mtoto wa Mama Kimbo, na Mama Kimbo tumeshamuona pia kwenye mitandao ya kijamii akiongelea kuhusiana na mahusiano ya mtoto wake pamoja na mkwe wake Barnaba. Lakini Raya ameonekana tofauti sana siku ya leo, kwani ujumbe ambao ameuandika ni kama vile amevumilia au amemvumilia Barnaba kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu ameandika kwa uchungu mkubwa, lakini pia amemtaka Barnaba ampatie talaka yake na hahitaji tena kuendelea na mahusiano hayo. Lakini tunachokijua ni kuwa Barnaba amekuwa mwanaume wa tofauti sana kwa Raya, kwani hakuna mwanaume ambaye kwa karne hizi anaweza kubadilisha dini. Tunakumbuka Barnaba hapo nyuma alibadilisha dini kwa ajili tu ya kuoana na Raya. Sasa huo ni upendo mkubwa sana ambao Barnaba alimuonesha Raya, lakini Raya anaonekana kuchoka sana. Huo ni ujumbe mrefu sana ambao Raya aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweka kwanza picha ya Barnaba juu kwenye caption, sasa ndo akaandika huo ujumbe. Nitakusomea na nitanukuu kama alivyoandika kuwa: nimechoka, nimechoka, mwanaume kila siku jipya, ukiulizwa kisa umeolewa na msanii. Hapana, kwa kweli ifike muda nifanye maamuzi yangu binafsi. Mimi sio wa kukuta DM za wasanii wakubwa wa kike ambao niliokuwa nacheka nao na kuheshimiana nao, kumbe walikuwa wakinichora na kuninafikia. Hapana, kwa kweli nimechoka, nimechoka, napitia mambo mengi sana, napambana nayo. Nimekuvumilia toka si lolote, tulivumiliana kwa shida na raha, na hata nilipokuwa nazo ulitumia. Sasa hivi umepata hela, unaniona mimi sio kitu. Yani nimejifunza sasa hivi nimejifunza, sitakuja kuanza tena na mwanaume chini tena. Navumilia mambo mengi sana mpaka naitwa mgumba na bado nimekuvumilia. Umekuwa nani wewe? Unachelewa kurudi kwa sababu ya hao wanawake. Ifike pahala Niseme imetosha, nimechoka, nimechoka. Kwa akili zangu timamu nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi. Nimefika mwisho, ukurasa nimeufunga na kuacha na maisha yako ya kuwa huru, ufanye uhuni wako kwa amani. Naona heshima ya kuoa bado hujaijua wewe, ulikurupuka wewe. Na ni hayo tu Barnaba, imetosha. I am official single. Akakazia kabisa hiyo single, afu akaandika talaka yangu unajua pa kuipeleka. Akamtagi mama yake ambaye ni Mama Kimbo OG. Mama yangu ulikuwa ukiniambia kila siku, lakini leo nimejionea mwenyewe. Akamalizia na kusema I'm single ready to mingle. Sasa huo ni ujumbe mrefu sana ambao mke wa Barnaba, ambaye Barnaba alidhirizika kumuoa, na Barnaba alionyesha mapenzi makubwa sana mpaka kubadilisha dini akajiita Muhammad, na watu wengi sana walimsema Barnaba kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upendo ambao Barnaba alikuwa akimpenda huyu mwanamke, basi aliamua hata kubadilisha dini. Sasa huo ujumbe umewashangaza watu wengi sana tu baada ya huyu dada kuandika kuwa kuna watu walikuwa pia wakimuita mgumba, lakini baada ya muda mfupi Barnaba naye akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo yamewashangaza sana watu wengi, kwani ameandika, kazini kwangu kuna kazi, nichague kazi au mke, na huu mziki amenikuta nao. Yani ni kama vile Barnaba anaelezea namna gani ambavyo imekuwa changamoto sana katika tasnia yake ya muziki kufanya mziki huku akiwa na mwanamke Raya, kwani Raya amekuwa akimfikiria tofauti sana, lakini Raya, kwa maelezo ya Raya ambayo ule ujumbe wake alivyouandika, inasemekana kuwa Barnaba ana tabia ya kutembea na wasanii wenzie wa kike. Sasa Barnaba ni kama vile amekanusha swala hilo, na ndiyo maana akaandika huu mziki umenikuta nao, sasa achague kazi au mke. Na ukiangalia kwa makini ni kama vile Barnaba anajitetea kuwa hana kosa na ni kama vile hana hayo mambo ambayo Raya amelalamikia pale kwenye ule ujumbe wake mrefu. Lakini swala kubwa zaidi ni kuhusiana na Raya ameidai talaka yake na amemwambia kuwa Barnaba anajua pa kuipeleka talaka yake ni kwa mama yake ambaye ni Mama Kimbo. Inasemekana kuwa Raya baada ya kugombana na Barnaba basi alifungasha virago vyake na kuamua kuondoka moja kwa moja kuelekea kwa mama yake, na hivyo basi Barnaba anatakiwa kuipeleka talaka hiyo kwa mama yake Mama Kimbo. Lakini mashabiki wengi sana wametafsiri ugomvi huo labda huenda ni kiki kama mwanzo ambavyo walivyofanya. Kipindi cha nyuma walichokifanya ni Raya aliandika hivyo hivyo ujumbe na Barnaba akawa ameongelea swala hilo kwenye mitandao ya kijamii, lakini haikuchukua muda wakarudiana. Sasa hii ni mara nyingine ambayo Raya ameamua kuposti ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kudai talaka yake kuwa amechoka na vitendo vya mwanaume wake, kuwa DM za wasanii wenzio wa kike zimekuwa ni nyingi sana. Lakini ikumbukwe pia rafiki wa Barnaba ambaye ni Dulla Makabila aliwahi kuongea waziwazi kwenye vyombo vya habari kuwa Barnaba watu wengi sana wanamuona ni mpole, lakini ana mambo ya kichini chini, yani ana wanawake wa nje wengi sana. Sasa hatujajua labda taarifa hizo huenda zina ukweli au hazina ukweli, sisi mpaka sasa hivi hatufahamu. Anayefahamu ni Barnaba peke yake na mke wake Raya na huyo rafiki yake ambaye ni Dulla Makabila. Sasa hilo ndo swala kubwa sana ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na Raya ameonekana kudai talaka yake, na hivyo basi penzi la Barnaba kwa sasa hivi lipo matatani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Raya pamoja na Barnaba kuna ugomvi wowote ambao unaendelea, au itakuwa tu ni kiki, labda Barnaba kuna mziki au kuna ngoma ambayo anatamani kuiachia na hivyo basi wameifanya kama kuwa kiki? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.